Obina amesema hata kuja hapa.
Sasa si yeye ndo namtafuta juu hata mi sasa mi sijakosa, mi nilikuja tu kuona twin wangu, mi sijamkosea kitu.
Jana mlifanyia nini Shedi?
Si mi nilifanya ama ni nani Sally ndo alikuwa anafanya. Mi uliona nikiwa naongea.
Yeah, so guys, welcome again. So tulikuwa tunamngojea hapa Sarah fika, ashafika hapa. So I'm here tuweze kuongea. So amepiga simu, amelia, amelia. So ako hapa, amejifunika. Jaribu afungue hataki. So nataka niongee naye nisikie like anasema vipi. So guys, if you're here for the first time, kindly subscribe, like this video, comment and share. Mambo,
Oh.
mbona umejifunika hivi?
Sasa kitu nimefanyiwa si mzuri, siwezi onekana.
Eh?
Siwezi onekana, sijafanyiwa kitu poa.
So the reason as to why umeamua kujitokea, si jana ulikuwa huko, ulikuwa unakaa mtu umeogopa, uogopi. Shida ilikuwa gani?
Ni Sally unajua ni Sally ndo alinipea roho, akanipea courage.
Yes?
Sally ndo alinipea courage, akaniambia sahii ako na powers mingi. Saa mi kwenda na yeye sikukuwa najua mi naweza fanyiwa kitu kaa hii.
Unajua mimi kitu iko umejifunika, utaki ufunguke. Kama unataka mimi niamini kitu, nitakufungua niangalie, sawa?
Si kitu poa. Sasa ukifungua hata ukiona, si kitu poa nimefanyiwa. Nimefanyiwa kitu mbaya. Nimefanyiwa kitu mbaya.
Sasa unalia?
Sijui ni kitu mbaya nimefanyiwa. Kwanza nilikuwa natafuta kwa sasa si mimi ni Sally ndo alinipea courage.
Sio ndio ulipenda kujiingiza hapa?
Mimi sikukuwa hata sikukuwa na ile hadi si nikiwa hapo sikukuwa naongea sana, nilikuwa tu juu, nilikuwa bado muoga, yes, lakini sasa ni courage ya Sally ndio ilinipeleka hapo.
Na venye ulikuwa unaongea vibaya.
Ramsey, vizuri hapa nimebeba nini mingi hapa.
Sasa ni courage.
Leo kama this is a plan, haita go through. Kuja hapa kuja angalia. Wacha Ramsey angalie. Sawa? Ramsey unapenda kuangalia.
Mimi naweza fungua.
Wacha angalie, wacha angalie tu. Sawa? Wacha tu angalie. Sawa? Angalie tu. Sawa?
Si kitu poa.
Atuonyeshe on camera saa hii, lakini lazima tuonyeshe fans.
Levyne amefunika kamera.
Nimefunika.
Eh.
Angalia. Ramsey confirm kama iko. But fans lazima pia waone.
Unaona ndio hiki.
Mimi nataka ni confirm ni kwamba siwezi kaa hapa hivi, siwezi kaa hapa hivi, tuseme tunasema eti nini nini na sijaona.
Lakini naitoa.
Mimi lazima nijue ukweli iko ama haiko. Sawa? So Ramsey angalia. Chungulia uangalie. Iko bro?
Ni yako hiyo? Eh? Ni yako hiyo? Eh? Ni yako?
Sasa nimejileta hapo kwa nini yako?
Mbona inakaa chafu hiyo?
So, ulisema jina lako nataka unielezee. Are you Lupita ama si Lupita? Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Mi si Lupita, mi ni twin wake.
Wewe tuna Lupita.
Sasa nilikuwa nimekuja. Unajua in fact mi sikukuwa. Sally ndo aliniambia, akaniambia twin wako amewekwa kwa mayai. Inafaa ukuje na mimi twende tuwatoe juu twin wako ako kwa mayai na sister pia ako kwa chupa.
One thing, sikiza kwanza, sikiza. Unaitwa nani?
Naitwa Sarah.
Sarah, si ndio? Sarah, one thing che nataka, kama umekuja hapa umenitafuta, you have to say the truth and everything. The truth is the thing yenye itakuset free. Sawa? Without kusema truth, hakuna vitu itakuwa set free. Sawa? Sawa?
Sawa.
Lazima useme ukweli. Umekuja hapo ukilia. Sawa?
Sawa.
Acha nikwambie, mimi siegemei upande wote. Siwezi taka nione mtu akiumia na nini nini. Maybe you may be innocent au unafanya vitu hujui. Sawa? But you are here. Kama unataka the truth ikuset free, you have to say the truth. Sawa? Sawa?
Sawa.
Vitu ambavyo mlikuwa mnafanya na Sally si vitu vizuri. Mimi nawaambia the real thing. Ningekuwa mtu mbaya hata simu yako singechukua. Ningesema enda huko kaa nayo kwenda huko. Sawa?
Najua hata vile nimefanyiwa hivi.
But as here kama umekuja hapa, you will be as an example na utaambia watu wengine wafanye vitu kama hizo wafanye hivyo. Na uagree kusema everything yenye kwa hapa kusaidia hawa vijana walipoteza vitu zao. Ulikuwa mkwa akipoteza vitu zao au kukua, si ndio?
Mi sikukuwa.
Yeah, so you have to say the truth, useme kila kitu venye kiko kuanzia mwanzo hadi mwisho ndio ukuwe set free. Sawa? And the other thing, lazima utafungua hii kitu so that the fans waone. Sawa? Sawa?
Sawa.
Eh?
Sawa. Lakini sasa kufungua hapo lazima nitafikiria juu si kitu poa.
Si kitu poa.
Tuseme tu ni chafu ndio maana nataka kufungua. Hujainyoa, inakaa venye iko. Singekuwa safi ungefungua.
Wewe ulikuwa tu umevaa vizuri, demu unatembea Ni mimi nimekosea mtu nini?
Wewe nikuulize, ukiekewa yako kwa kichwa utafunua?
Usimwache kiburi, mrudishe vitu za
Sasa si ndo
So iko hivi.
watu.
sasa mimi nilikuja.
Kama umenitafuta hapa, uongee vizuri, sawa?
Sawa.
Si kujibizana ama kitu kingine, sawa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Wewe ukitembea na Sally huku unajua kama wamefanya makosa.
Mi hata nikifuata Sally nilikuwa nakuja kuchukua twin wangu.
Na twin wako ulikuwa unajua makosa yake ni gani?
Sasa hiyo sijui.
Angewekwa kwa mayai bila makosa.
Sasa unajua nyinyi mnajifanya sana, sasa ndo maana.
Sote sisi tunajifanya sana, si ndio?
Eh.
Sasa jifanye basi, sasa sisi tunajifanya pia ulikuwa na hiyo kiburi. Sasa kaa na hiyo pusi yako. Kwanza wewe ni pussy girl. Umesikia? Huku nje nataka watu wakuwa wanakuita Rose Coco girl hivyo. Aka kitu hata mimi naambia Obinna endelee tu kukaa hapo hivyo yenye kaa kwanza.
So ulisema kwamba unataka kuongea na Obina, si ndio?
Eh.
Unataka kuambia Obina nini? Obina amesema hata kuja hapa.
Taka sasa si yeye ndo namtafuta juu hata mi sasa mi sijakosa, mi nilikuja tu kuona twin wangu, mi sijamkosea kitu.
Jana mlifanyia nini Shedi?
Si mi nilifanya ama ni nani Sally ndo alikuwa anafanya. Mi uliona nikiwa naongea?
Hmm?
Mi sikukuwa naongea hata ni Sally ndo alikuwa, si Sally ndo nilikwambia, Sally ndo alinipea courage, akaniambia twende tulipishe kisasi wewe ukichukua sister yako, ukichukua twin wako. Sasa mimi kukuja sikukuwa najua Sally atafanya hivyo. Eh.
Na Sally hizi anaishi na nani?
Sasa mi sijui juu tangu hii kitu inihapenia sijamuona, nimemtafuta sijampata.
Na alikuwa anakutoa wapi?
Unaniuliza maswali mingi.
Maswali mingi nitakufanya pia usaidike.
Anasema kama uko hapa hivi unataka kuongea, just talk. Mbona uko shy hutaki kuonyesha sura yako?
Eh.
Eh?
Wacha watu wakuone bwana. Achilia.
Sasa tunaye. Sasa siku zingine ulikuwa proud ukisema I'm proud, hakuna kitu mtanifanyia.
Kwanza mimi ndiye alikuwa ananifanyia hivi.
Eh? Sasa uko ashamed.
Na kifua nusu.
Eh?
Sasa sijui kitu nimefanyiwa si poa yenyewe.
Sasa wewe unalia nini? Wacha mtu atoke toka kuulize unalia nini? Si ucheke ufurahie venye ulikuwa unafurahia hapa juzi. Ona.
Mbona nifurahie kitu mmenifanyia mbaya? Mbona nifurahie?
Ona.
Bro, shika shika hizo vitu za nini.
Sishiki, nataka tu kupimia watu. Wacha tu nipime.
Usipime yako.
Yangu kwani mimi niko na nini pusi? Ona guys.
So this thing is now becoming more and more serious. Sawa?
But imagine mimi bro nikwambie kitu. Mimi imagine nafurahia.
Unafurahia sasa juu unajua unafurahia sahi but sasa
Jana mkafanyia brother yangu akakuwa kama mwenda azimu pale, akaanza kuanguka anguka huko na huko na huko. Sasa wewe pia kula kiburi ya hiyo nini hiyo roskoko yako hiyo chafu hivyo. Hata unaweza fanya boy aogope kutongoza mademu juu unatoa tu mtu appetite. Hey. Ona inzi. Sasa wewe ungekubali tu ukuwe open, hata labda ona vitu zenye Sally alibeba. Hata labda unaweza kuwa unajua penye baadhi ya hizo vitu ziko. Ukubali tu useme ukweli, wapate vitu, maisha yako yaendelee kuwa sawa. Hata Richi alikuwa amewekwa kwa hii trap. Sijui kama unajua Richi na sisi tumjui. Unamjua, unajua Richi? Alikuwa nani kwa Sally?
namjua. Najua Richi lakini sijui alikuwa nani kwa Sally. Juu Sally mimi aliniita after twin wangu amepotea. Ndo akaniambia unajua twin wako amewekwa kwa mayai. Kaambia hata sijajua, akaniambia kuja tuende penye kwa watu wenye walimfanyia hivyo. Sasa ndo mkiniona jana nilikuwa na Sally juu aliniambia lazima upate nguvu ukuwe na courage. Tukifika huko hivyo usikubali.
Na wewe ulijuana aje na Sally? Mlijuana juanaje? Mnauzanga nyanya nyinyi wote?
Tunauzanga na wewe.
Si mnauzanga nyanya?
Huwa tunauza na wewe ndo unasema tunauzanga nyanya.
Imepanda bei ama bado?
Imeshuka.
So the words you so called Sarah, sawa?
Eh.
Nimekuita hapa so kuwa na adabu or else nitasema tu utoke na usinitafute tena. Unataka niseme hivyo? Eh? Siku not kichwa, nataka kuongea. Unataka niseme utoke na usinitafute?
Ah ah.
Eh?
Hapana.
So you have to say everything. Sawa? Useme kila kitu yenye iko, usaidie hawa jamaa kwa kayo vitu zao.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Obina, mimi sina uwezo wa kutoa kitu kwa kichwa yako, sawa? Sina uwezo. Sawa? Mtu ako na uwezo ni Obina na Obina amekataa kukuja hapa.
Sawa.
So I have to go.
Na Obina atakuwa tu, Obina atakutoa kitu uwezo yini tuko tu nayo ni ukiongea ukweli tukuwe na uwezo wa kuongelesha Obina Kama vitu zisharudi pia wewe ndio Obina afanye nini na kurudisha hali yako ya kawaida.
Sasa mimi kwanza mimi nimefanya nini?
Ya kawaida. Sasa si wewe unajuana na Sally?
Sasa kujuana na mtu ni kuingia kwa trap yake. Mimi nimekosa nini? Mimi hakuna kitu yenye nimefanya.
So unalia? Ha?
Sasa unajua mtu ananiwekea kitu na mimi hakuna kitu yenye nimefanya mbaya hata. Mimi nilikuwa nimekuja kuchukua twin wangu, ni hivyo.
Aya, wewe unaenda kutoa mwizi kwa polisi, si ndio? Unafikiria polisi wakufikiria nini? Eh?
Si maybe ni mkoa wangu.
Unatembea na Sally. Sally ni mwizi, malaya, takataka.
Sasa si ndio nimekuambia tangu mimi nifanyiwe hivi sijaongea na yeye, sijamuona.
Na una expect aje tuamini?
Juu leo si ningekuwa na yeye, kama ningekuwa nimeongea na yeye ningekuja hapa na yeye leo, lakini sasa unaona leo nimekuja peke yangu, sijakuja na yeye.
Amekwambia enda uambie mimi leo tujiongea na wewe niko peke yangu. Na niko sure mnaishi na Sally wewe.
Sasa after hapa basi tuende na wewe tuone kama utapata Sally.
Unaishi na yeye hata kama unakataa kwenda huko. Twende wapi wewe huko kwenyu umesikia na kutaka ama nini wewe kwani tembea na mtu ako na nini kwa uso?
Na hao wenye wamekushikilia wakakuleta hadi hapa ni akina nani? Juu umesema huna nguvu hata ya kusimama.
Sasa ni marafiki wamenisaidia.
Hao marafiki ndio mnafanya nao kazi. Wako wapi?
Sasa hakuna mambo ya ati kufanya na watu kazi. Mimi nimekuja kusema
Mko pamoja na yeye? Mnakaa mnafanya pamoja? Wanakataa. Mnaweza kuja hapa kwa kamera?
Sasa mbona mnaweka hivi vichwa? Mwezi tu sema wewe ama nini?
Ramsey anaongea nao. Kama anaweza kuja akuje hapa.
Hao watu wanaweza ni
Mmoja ndio, mmoja ako huko, si ndio? Ongea kwanza na hao. Sijui mbona mkatae kukuja. Kama mnakuja kujeni hapa. So, unasema unaitwa Sarah.
mimi naitwa Sarah.
Mbona ukaamua kuingia hiyo kikundi? Unajua ni kikundi mbaya.
Si mimi sikukuwa najua. Mimi hata mimi si unajua.
Unaona the effects of it? Unaona the effects za kufanya vitu kama hizo?
Mimi sikukuwa najua wamefanya makosa. Mimi kenye aliniambia twende uone twin wako amewekwa kwa Sally.
Nani alikwambia? Alikutoa wapi? Kama alikuwa rende moja na sister yako na huko.
Sasa mimi tangu sijui niseme last week sijakuwa na.
Mimi na hivi.
Achana tu na hao. Kuja.
Unaona hawa?
Achana tu na hao, kuja.
Unaona kiburi wako tu nayo ni moja.
Achana nao. Achana tu na hao.
Madam Roscoe. Usikubali tu kila kitu useme ukweli. Wenzako ndio wale pale wanakuogopa wanakataa, wanasema tu hao wamefanya kukusaidia.
Sasa si ndio nimekuambia ni marafiki wamenisaidia kunishikilia wakanileta huku.
Na mbona unakaa na Sally na msalimu na niko tu sure mlijuana kitambo?
Wamulike. Wanaepa? Ah? Mbona mnaepa? Achana tu na hao, kuja. Kama mko rende moja mtafanyiwa the same same thing cha mfanyiwa. Kama mko the same. Sasa ya final word yenye unaambia na nini gani?
Nani?
Obina.
Mimi naweza mwambia tu akuje akanisaidia akanitoe juu mimi sina makosa. Kama mimi basi nimemkosea naweza sema mimi naweza muomba msamaha kwa kile nimemfanyia, lakini anitoe kitu yenye amenifanyia si poa.
Rudia tena. Rudia tena.
Mimi naweza sema naweza tamani kuona huyo Obina mwenyewe akuja hapa nimwambie kama nimemkosea nimuombe msamaha anitoe kitu yenye amenifanyia si poa.
Na vitu zenye ziliibiwa.
Sasa si ndio mimi nakwambia sijui mimi ukiniuliza vitu zenye zimeibiwa ziko wapi.
Si sawa wewe pia ongelesha Sally warudishe vitu.
Sasa mimi nitamuongelesha je na mimi Sally alinileta tu hapa jana.
Ni jana kama mlianza kuwa na yeye juzi.
Si juzi. Sasa si jana uliona jana akaniambia ati leo niko na powers mingi twende uone kenye nitafanya.
Sasa wewe after amefanya wewe saizi uko na Rosecoco kwa uso.
Sasa unajua nilikuwa nimefurahia nimepata mtu mwenye ako na powers.
Sawa, furahia pia ukiwa na hiyo Rosecoco kwa kichwa.
Lakini sasa amepotea sijamuona. Amekataa hata kushika simu zangu sijui mbona. Maybe wewe umtafute, maybe mnaweza ongea naye.
Mimi nitafute Sally mimi. Hata huna aibu wewe, hebu panguza mafi yako unuse. Atitafuta Sally.
Guys, this thing is getting out of hand. Hii kitu na mi guys, mi niliwaambia, mimi nitakuwa hapa nafuatilia. Mimi najiamini. Na nikisema najiamini, I know what I mean. So, mimi nitakuwa hapa nafuatilia. Kama umeona this is the best way ya kwenda, me I'll be here. Nitakufuatilia pia.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Ramsey, unaona vile analia?
Acha tu alie. Ngoja nimuulize swali. Wewe, Madam Rosecoco, hii kitu ilikuja aje kwa uso ama saa ngapi?
Sasa mimi sijui mbona ilikuja. Juu hata mimi sijui mimi nimekosea nini huyu mtu mwenye mnasema ati Obina. Mimi sijamkosea kitu.
Wewe umeamka ukaipata kwa uso.
Eh.
Umeamka ukaipata kwa uso.
Eh.
Sasa umefeel aje? Huku chini iko? Eh?
Unaniuliza maswali mingi na vile naumia, naumia.
Nijibu wewe. Unaumia nini? Nini? Kwani vitu zote haziumi? Huku chini iko? Eh?
Sasa itakuwaje kwa uso na chini? Si utumie tu akili pia wewe.
Situmiangi akili ndio maana nakuuliza hivyo.
Namaanisha imehamishwa.
Eh, imeenda. Eh. Sasa huku chini uko flat. Eh. Hapa.
Unalia nini sasa?
Eh.
Eh?
Sijafanyiwa kitu poa na ni uchungu.
Sasa nikuulize, mimi kulingana na vile nimeona.
Eh.
Swali tu rahisi, kwani ulikuwa umepewa wengi sana aje?
Sasa mimi nimepea wengi. Kwani ukipea watu wengi ndio unawekewa kwa uso?
Hapana, sina kama imepanuka. Eh? Imepanuka. Sasa ndio namuuliza kwani alikuwa anapea watu wangapi?
Ramsey. So, iko hivi. Sara, unanisikia? Kama Sally amekutuma hapa hivi akakwambia ni ucheze useme siko na wewe, eh?
Mimi sijatumwa na Sally, sijaongea hata na Sally mwenyewe.
Haitatoboa, sawa? The thing is mimi nimeconfirm iko, sawa? The thing is fungua fans waone. Fungua waone.
Mimi kama utafungua na kufungua changu. Si ni uongo na kufungua.
Fungua, fungua, fungua tuone. Fungua.
Sasa mtaka kuona kitu yenye haikai poa.
The thing is tunataka tukusaidie, sawa?
Kwani sisi tulikuwa, kwani nikuulize, tumetaka tuone na hizi zimejaa hapa. Zile vitu nilikwambia kitu ni chafu. Unaona?
Fungua. Fungua tuone.
Hatuko hapa kuona tijui inakaa vizuri ama inakaa aje.
Fungua. Sitaonyesha sana, kidogo tu.
Tunaona tu hiyo venye iko tu.
Sawa?
Acha mimi nikufungue.
Utasaidika, sawa? Wacha afungue tu kidogo, sawa? Kidogo tu, sawa?
Sikia, wacha.
Wacha afungue kidogo. Kila kitu itakuwa sawa, but kama mtakubali kurudisha vitu za wenyewe. Fungua tu kabisa bro.
Ona.
Fungua kabisa.
Ona. Hey. Yeah.
Sara, rudisha vitu za wenyewe. Cheki, mi guys siwezi kusaidia kitu yoyote. Kuja beba msichana wenu. Acha umbebe, si ndio Ramsey? Uende ongea vitu za wenyewe zikirudishwa itakuwa sawa.
Nenda nao hapa.
Tutatafutana, sawa? Umenisikia?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Yeah. Kuja mchukue msichana wenu.
Bebeni hii mizigo.
Kata ukame. Wait guys, before you leave, kindly go to my Facebook page. Niko 1.5K followers, 1500. So this is my Facebook page. So kindly go to Facebook, follow my page. Then I am also in TikTok. So follow my TikTok pia. Niko 40K, nifikisha 100K tafadhali tu. Kama mnawatch hapo 1000 plus, enda tu kwa Facebook yangu. Kisha nikiamka nipate niko 2K followers, nitashukuru. So this is my Facebook page. So ukitoka Facebook, ingia hapa in TikTok. This is my TikTok page. Go in TikTok, follow me. Nitakuwa na post huko and updates mnazipata. So guys, thank you so much. Go search LevyneTV everywhere kwa social media handles. Follow me, like the page, comment, follow. Thank you.